Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha.
Hi. Mambo Benlee.
Sikia nikwambie wewe boya. Acha kujitoa ufahamu. Beli ni wewe ambao kuja naye. Mimi naitwa Beli Msafi. Narudia tena. Naitwa Beli Msafi. Kwa bro, mimi sitaki tena masana wateja zako. Juzi chupu chupu aniue.
Hivi acha maneno, naenda chumbani. Kajiandae. Game linaanza muda sio mrefu.
NAJIUZA, si kwa starehe bali kwa sababu sina pa kwenda. NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao. NAJIUZA kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. NAJIUZA na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu.
Bro, mbona watu wanaelekea chumbani? Unataka kuniambia unaenda kulala nao wote?
Hiyo ndo maana ya God of Romance. Wewe unashtuka vitu vidogo hivi. Vipi nikikuachia jina langu? Utaweza kulimudu kweli?
NAJIUZA, si kwa starehe bali kwa sababu sina pa kwenda. NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao. NAJIUZA kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. NAJIUZA na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usi
Zai, hii ina maana gani? Umeamua kunizalisha waziwazi. Unatembea na kaka yangu. Unataka mimi familia yangu inichukulie vipi? Au unajiona uko sawa kwa hichi ulichokifanya? Umefurahi sasa eh? Nakuuliza wewe umefurahi?
Nilichoka Prince. Ujue tangu siku ya kwanza tunafahamiana hujawahi kuniridhisha wala kunijali. Unadhani na moyo wa chuma? Wakati wewe kutwa kucha upo na wanawake tofauti ukijiridhisha kila kona. Mimi nabaki nikilia kimya. Prince, nimechoka. Kuanzia leo sikuhitaji tena. Mwambie kaka yako, si mimi niliyekimbia, ni moyo wangu uliopata nafasi ya kupumua.
Maneno yako ni machungu sana moyoni mwangu. Daima utanikumbuka. Machozi haya nayoyamwaga leo hayatoacha kukusumbua kwenye maisha yako. Kwenye hii dunia Zai, hayupo mwanaume anayekupenda kama mimi. Prince anakupenda. Yes, anakupenda. Kwaheri. Zai,
Nisikilize Prince.
Haujawahi kuniridhisha.
Najiuza si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza.
Nafikiri bado sijamaliza kukuhudumia. Pesa yako bado inanidai. Rudi.
Hapana, hiyo pesa mimi nimesamehe tu.
Wewe nenda kamalizia laki 2 yako nilokula bure. Acha drama zako. Maji ushavulia nguo, sharti uyaoge.
Hapana, nimeshawasamehe hiyo hela. Kuleni tu.
Oya mzee wa misumari, chukua nyama yako kamalizane nayo.
Mwambie Delila aje na nguo zangu, huko siji tena.
Najiuza si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza,
Beli, wewe ni zaidi ya mwanaume kwangu. Basi kama nimeshindwa kupata nafasi ya kwako moja kwa moja, niruhusu basi niwe hata sehemu ya furaha yako, na sio mteja anayeleta pesa kila siku mezani. Nakupenda Beni.
Delila, sikatai maneno yako, ila ukweli ndio huu. Kama ningeamua kuwa na moyo wa design hiyo, leo hii usingenikuta hapa peke yangu. Hii nyumba ingekuwa imejaa wanawake 10 wa design yako, wote wakidai nafasi ya moyo wangu. Hii ni ofisi na sio nyumba ya mapenzi. Jiandae uondoke, na usije ukasahau makubaliano yetu ya kuwa hii ni biashara na sio hisia.
Najiuza si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya Rafaeli ndiyo rafiki yangu sasa, inalia kama mimi kwa sauti isiyosikika. Kwa sauti zaidi. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Kwa sauti zaidi ya hisia. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. Siku moja nitakimbia hii njia, nitavaa upya utu wangu, nitapendwa bila bei wala masharti, na nitapona, nitapona. Najiuza si kwa raha, najiuza ni kwa sababu dunia hainisikii. Najiuza ndo mwisho wa sauti.
Habari yako kijana, naitwa Zuena. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Sidhani kama kuna haja wewe kujua jina langu. Ingekuwa vyema kama ungesema shida yako.
Hapana. Nimekuona tu kama uko sawa. Sijui mwenzangu ni shida gani.
Kwa hiyo wewe umekaa hapa barabarani kwa ajili ya kuangalia watu ambao wapo sawa au hawapo sawa?
Hapana. Samahani kwa hilo, lakini we ni mwanadamu mwenzangu. Nimekuona hauko sawa kabisa. Nikaona nikuulize. Tunaweza tukazungumza?
Ni kweli kabisa. Nimevunjwa moyo na mwanamke wangu niliyemwamini sana. Na leo namuona yuko mikononi mwa mwanaume mwingine. Moyo wangu una maumivu.
Aisee, pole sana. Lakini kumbuka kila maumivu yana siri yake. Na wakati mwingine maumivu yanaweza kukuonyesha njia ya nguvu mpya.
Nafuu nasema hivyo, maana sidhani kama niko na nguvu tena ya kusimama. Tayari nilishavunjwa moyo.
Kijana kama wewe, mwenye hasira, mwenye majeraha moyoni, hasa ndiyo unaweza ukawa tofauti kesho. Na unaweza wa kusimama dhidi ya yoyote.
Unanipa matumaini ya ajabu. Ninaamini unaweza kunifanya niwe mtu zaidi ya nilivyo sasa.
Nimewazoea kuona nguvu zilizofichwa ndani ya watu. Okay, mi nadhani tuchukue mawasiliano. Tunaweza tukakutana tena. Na hapo ndipo safari yako mpya itaanzia hapo. Na kisha ukaenda mbali sana.
Kweli kabisa. Namba yako nitainakili kichwani kwangu. Huenda kabisa huu ndo utakuwa mwanzo wangu mpya wa kupambana dhidi ya maadui zangu. Mimi naitwa Prince.
Naitwa Zuena, ngoja nikupe business card yangu.
We Delila, yule Benlee ujue sio mtu. Mtu gani anafanya yani achoki? We mtu kama kala mapafu ya mbwa bwana.
Hey. Wewe si nilikwambia? Yaani yule ulikuwa umekutana naye siku zile. Yule hakuwa Benlee. Benlee ndo yule. Jembe. Si umejionea mwenyewe? Lakini hivi kiukweli, yani moyo wangu umeanza kumsogelea Benlee.
Ati nini? Moyo wako umefanyaje? Unamsogelea nani Beni? Wewe punguani ukute hauna akili nzuri. Yaani unataka umkabidhi moyo wako Benlee. Utaupoza. Ha? Nipo.
Kiukweli mwanzo ulikuwa kama tunafanya biashara. Lakini yani zile kimbizana kimbizana zake zile huwa zinanifanya mimi najiona hai tena. Yaani kusema kweli mimi nampenda Beni.
Lakini Delila, si mlisema kama mnafanya biashara? Yaani sijui nikwambiaje, yaani unanichekesha bwana. Moyo wako nataka ukabidhi kwa Benlee. Nanyosha mikono mimi. Yule Benlee sio wa kumkabidhi moyo wako. Utalia wewe machozi kila siku utakuwa unalia. Mimi ni shoga yako lakini
Nitajaribu kumsahau lakini sidhani kama itawezekana.
Eti nitajaribu. Msahau tu yule Benlee sio mtu. Kala mapafu ya mbwa yule. Afu kute kama anapaka mkongo. Eti mimi nahisi bwana. We mtu gani achoki yule? Sikushauri shoga yangu, achana naye.
I see. Sawa. Labda nitajaribu kuwa mbali naye. Lakini sidhani kama nitaweza.
Sawa, shauri yako. Mkabidhi moyo Benlee. Uone.
Najiuza sikustarehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku ni
Pole na uchovu. Macho yako yananipeleka mbali sana.
Asante sana. Nimepata habari kuhusu biashara yenu, hivyo nimeamua nije moja kwa moja. Nilikuwa nahitaji huduma yenu leo.
Karibu sana. Huduma ipo. Bao moja 100,000. Sijajua ulikuwa unataka upate furaha kwa bei gani.
Nilikuwa nahitaji kama bao mbili hivi.
Sawa. Pia tunalipa kwa simu.
Ni sawa. Mimi nadhani niko sawa.
Mtoa huduma ni huyo hapo.